Usiachie lakini.
Wewe usiogope, usiachie, tulia. Hana shida, usimtupe lakini.
Hana shida. Usimtupe. Hana shida.
Hana shida, wewe simama.
Asa asimufi kwani ni mfu?
Wewe simama. Yes.
Siku chache zilizopita nilikuwa na rafiki yangu Arusha. So pamoja na mambo mengi tulipata nafasi ya kutembelea Meserani Snake Park na makumbusho ya Masai. Hii ni video nyingine ambayo itakuja kuhusiana na historia ya Masai. So katika eneo hili kuna nyoka mbalimbali kama vile the famous black mamba ambaye ni nyoka anayetembea kwa haraka kuliko nyoka wote Afrika, lakini pia ana uwezo wa kusimama kwa mkia na kugonga kichwani. Pia kuna green mamba, lakini pia kuna Egyptian cobra, nyoka ambaye alipata umaarufu zaidi baada ya kusemekana kumuua Malkia Cleopatra wa Egypt miaka ya nyuma hiyo iliyopita, na sumu yake inachukua dakika 20 tu kumaliza. Egyptian cobra pia ni nyoka ambaye ana sumu kali sana. Nyoka waliopo hapa wanapewa chakula kwa wiki mara moja, na chakula wanachopewa ni pamoja na kuku, panya, sungura na wanyama wengine. Kuna wengi sana cha kujifunza, mfano aina ya nyoka na sumu walizonazo na jinsi unavyoweza kutibu kidonda kilichotokana na nyoka. Kuna nyoka kama black mamba ambaye akikung'ata, that's it for you, kwa sababu kupata ile kitoa sumu chake inakuwa ni kazi ngumu sana. Lakini pia kuna aina ya nyoka ambao hawana sumu zenye madhara. Nyoka wa aina hii anaweza kukung'ata ukapata maumivu, lakini baadaye yakaisha. Ukitaka kujua kama nyoka aliyekung'ata ana sumu au la, angalia meno aliyokuachia kwenye kidonda. Nyoka mwenye sumu huwa ana jino moja au mawili, wakati nyoka asiye na sumu huwa na meno zaidi ya mawili. Katika paki kuna ndege pia, kuna kobe, lakini pia kuna mamba. Kuna nyoka wadogo ambao unaweza kuwashika kama huogopi. Kwa sisi ushawishi kidogo ulitumika mpaka tukaweza kuwashika nyoka hawa. Paki hii ina zahanati ambako wanatoa tiba ya watu waliong'atwa na nyoka bure kabisa kwa mtu yeyote anayehitaji. Jamani, tembea uone, kuna mengi sana ya kujifunza. Kama nilivyosema mwanzo, tulitembelea makumbusho ya Masai ambayo yako sehemu hii pia, ambao paki hii ya Meserani ipo. Tukajifunza historia yao kwa ufupi. Kumbuka kulike, kusubscribe na kubonyeza kengele ili nitakapoposti hiyo video ya Wamasai basi isikupite. Asanteni sana sana kwa kuangalia. Naitwa Jane. Bye bye.